Wapendwa, ninawakaribisha katika somo la leo la Biblia. Katika siku hii ya leo nimechagua vifungu viwili kutoka kitabu kimoja kile kile cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu. Kwanza mlango ule wa 18 nitasoma mstari wa 37 na 38. Halafu nitasoma mlango wa 8 mstari wa 31 na 32. Kwa kwanza nitasoma ile Yohana 18, 37, 38, kisha nitasoma mlango ule wa 8 mstari wa 31, 32. Na ninasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Pilato akamwambia, wewe umfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Tunakwenda katika kitabu hiki hiki cha Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari ule wa 31 mpaka wa 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni kweli na wewe ndio uhuru. Hata katika neno hili la leo, tuma Roho wako Mtakatifu, yeye anayejua kufunua ufahamu wetu, kuufungua tuweze kuelewa mambo ambayo kwa akili zetu za kawaida hayawezi kueleweka. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Ndugu zangu, nimechagua kifungu au vifungu hivi viwili ili tujaribu kuangalia juu ya fundisho hili ambalo mara nyingine tumedhani kwamba ni fundisho rahisi sana ambalo Bwana Yesu amelifundisha, na kweli ni rahisi. Tunakuta tunalisoma au tunalihubiri na kulifundisha mara kwa mara kwa umahiri mkubwa sana. Lakini ni nini hasa? Na hapa tunataka kuangalia hasa, kuweka mkazo mkubwa katika kuangalia maana ile ya kweli na uhusiano wake na uhuru. Ukweli na uhusiano wake na uhuru. Tuanze na neno hili kweli ni nini? Kibiblia, tunaposema neno hili kweli, ni neno lile la Kiyunani aletheia, na linatumika katika vifungu vyote viwili, ni neno lile. Kwa hiyo hakuna mkanganyiko au kuchanganya mambo, ni aletheia lile lile linatumika katika mlango wa 18 na pale mlango wa 8. Kwa hiyo tunapokuja kwenye upande wa istilahi hatuna mashaka kwamba tunazungumza lugha inayolingana au inayofanana. Kwa maana ya kibiblia, ukweli au kweli ni tunasema kwamba ni kwa jinsi ambavyo katika upeo wa juu kabisa kabisa, jinsi Mungu mwenyewe alivyojifunua, kujifunua na kudhihirika, kujieleza kwa Mungu. Kwa hiyo kithiolojia tunasema kwamba ukweli ni kujifunua au kujieleza kwa Mungu. Maana yake ni nini hasa hii? Maana yake ni kwamba tunazungumza pasipo kuona mashaka kwamba hakuna uongo unaoweza kutoka katika kinywa au katika hali ya Mungu. Uungu wenyewe ni ukweli. Uungu wenyewe, ile hali ya kuwa Mungu yenyewe ni ukweli. Na unaifahamu, ndio maana kwa wale ambao mnaelewa Injili hii ya Yohana imependwa sana au imepata mashambulizi mengi Na wale ambao tunawaita watu wa nadharia ya maarifa, Gnosticism, kwa sababu ya kauli kama za jinsi hiyo. Na kwa kawaida kwa hawa Gnosticism, ambao ilikuwa ni kama katawi fulani ka Ukristo kalikojitokeza katika karne, mwanzoni mwa karne ya pili kwa nguvu sana baada ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wao walidai kwamba wana maarifa ya siri, kuna kitu cha siri ambacho wokovu ni kufunuliwa na unaona vyote vinaunganishwa kuanzia logos yenyewe. Kwa hiyo ni namna Mungu anavyojieleza au anavyojifunua. Kwa hiyo ndipo ukweli ulimo pale, ndipo ukweli ulimo. Na sasa tunapokuja kuunganisha na lile neno la uhuru, wao waliamini kabisa kwamba yeye ambaye anafunuliwa kweli hii, anafumbuliwa macho na kuiona hiyo kweli kweli, kwa maana kwamba ni namna ya Mungu anayejifunua. Na hapa tunapozungumza hatuzungumzi Mungu huyu wetu. Sasa sipendi kuleta ule mchanganyiko wote mzima, lakini kwa maana ya kwamba yeye anayefunuliwa hiyo siri ya ukweli ndiye anayeweza kuupata wokovu, na huo wokovu ndio unaoweza kumweka huru. Kwa hiyo watu hawa wa Gnostic hawakuamini kwamba nje ya wao kulikuwa na watu wengine wako huru. Waliwaona watu wengine bado wako vifungoni, hawajawekwa huru. Kwa sababu ukikutana na logos ile lazima utajua kwamba ni Mungu amejifunua, na hii ni siri ya elites, watu wa juu sana katika kufahamu mambo ambao wanaweza kufunuliwa na kuona ukweli, na wanapoona ukweli ule ndipo wanakuwa huru. Kwa hiyo tulipata shida kidogo pale na uzushi wa Gnosticism tunaita nadharia ya watu hawa waliodhani kwamba kuna ujuzi wa kipekee katika kumjua Mungu. Unajua mapambano yale yameendelea muda mrefu, lakini hata leo bado hakuna vimelea melea vya mawazo bila kujua. Nafahamu kwamba wengi wanaovileta katika mafundisho yao ni kwa kutokujua kwamba ni nini kilichotokea. Lakini katika maana ya Biblia, ukweli ni namna tunasema Mungu katika uungu wake jinsi alivyo. Hiyo yenyewe ni ukweli, ni Mungu ni kweli. Tunapokwenda kwa upande wa falsafa, tuna nadharia ile ya uwepo, ontology, ambapo tunazungumza kwamba ukweli ni jinsi mambo yenyewe yalivyo kihalisia. Nikiuona mti uko hivyo ulivyo, ni mti kihalisia jinsi unavyojionyesha wenyewe, na hatuwezi kusema vinginevyo. Na katika nadharia hiyo basi unaona kabisa ni kama inakaribiana na ile ya kibiblia kwa namna fulani, lakini ya kibiblia inakwenda juu zaidi, na unapokwenda kuchimbua ndipo unaweza kuona kwamba kulikuja fikra zile za kwamba kwa hiyo Mungu yeye ambaye ni asili ya uwepo wa kila kitu, yeye ni kama ndio kielelezo cha juu cha uhalisia wa mambo yote. Kwa hiyo kila kitu ni kivuli cha uhalisia ule. Sasa ni mafundisho yale ya kizamani ambayo hatuwezi kuyakazia sana siku hizi. Ukiunganisha nadharia hizi mbili, ile ya kibiblia na ile ya kifalsafa, tunaweza tukatengeneza usemi kwamba Mungu yeye ndiye anayedhihirisha. Sio kwamba katika vitu hivyo Mungu anajidhihirisha, hapana. Mungu ndiye anayedhihirisha uhalisia wa kila kitu, kila kitu katika uhalisia wake. Kwa hiyo ukiwa na Mungu unaweza ukaona kila kitu katika uhalisia wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapotaka kuunganisha nadharia hizi mbili, ni muhimu kukubali hivyo. Sasa tunamuona katika masomo tuliyosoma, tunamuona Pilato, na Pilato anatufundisha jambo kubwa sana. Na swali la Pilato ni swali ambalo lina utawala na kuula ulimwengu mpaka leo. Hatupasemi sana mahali pale tunaposoma, hasa nyakati zile za mateso ya Bwana Yesu, Hatupasemi sana mahali pale. Swali la Pilato hatuendi nalo sana, na wafafanuzi wa mambo wanasema kwamba hatuendi nalo sana kwa sababu hata sisi wenyewe ni vipofu wa ukweli. Kwa maneno mengine ni wafungwa, tumefungwa katika kuto kujua ukweli. Na tunaita kwamba swali la Pilato ni swali la wasiwasi, mtu aliye na wasiwasi, asiyeamini kwamba kuna wengine wanaweza kweli kabisa kabisa kuwa wa kweli. Kiingereza tunasema it is a cynical question. Kuona mashaka katika uwezo wa wengine kuweza kujua ukweli, na ndiyo shida ambayo alikuwa anapambana nayo ndugu yetu Pilato. Ukiangalia katika kifungu kile Bwana Yesu alipomwambia kwamba yeye amekuja ulimwenguni ili aishuhudie kweli, na kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yake. Lugha ya kweli, lugha iliyomtatanisha Pilato pale ni kweli, ni kweli. Na ndio maana anakwenda moja kwa moja kwenye swali lile, kweli ni nini? Swali la Pilato ni swali letu wengi katika nyakati zetu hizi, nyakati zetu hizi ambapo suala zima la ukweli limesukumiziwa mbali, na kiukweli kabisa tunaona kana kwamba ukweli ni hadithi za mdomo ambazo hazitekelezeki. Haiwezekani kuwepo na ukweli. Kwa ndio maana sote tumeingia kwenye ile shida ya cynicism, kuona mashaka juu ya ukweli. Na kwa hiyo Pilato anatuwakilisha tulio wengi katika swali lake hili. Ni swali la msingi. Nilikuwa nasikiliza kipindi fulani katika television wakati fulani, nikamsikia mtangazaji mmoja akasema ukweli. Akasema katika ulimwengu wetu ukweli hauuzi. Ikiwa unafanya mambo ya kweli na ukadhani kwamba watu watakufuata na kuamini, umepoteza muda. Ukweli hauuzi. Kwa hiyo lazima tutengeneze hadithi zisizo za kweli lakini zenye mvuto. Nilimsikiliza kwa makini sana, lakini kitu ambacho nimemheshimu ni ile kuwa mkweli juu ya hali hiyo, juu ya hali hiyo. Kwa maana kwamba sisemi kwamba ni mkweli kwenye kila kitu, lakini angalau kuiona hiyo hali kwa jinsi hiyo, ni hali halisi ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo wasiwasi au mashaka, kuona mashaka kwa Pilato ni hali ya mwanadamu, ni hali ya mwanadamu ambayo ameishi nayo na anaishi nayo. Ni hali ambayo imekuwa vigumu sana sana kujitoa huko. Na ndipo tunapoweza kuona kwamba wazo la kweli ni nini limekuwa ni wazo gumu sana sana. Na ni gumu kwa sababu linaendana na wazo lingine gumu, uhuru, ambapo sasa tukirudi katika mlango ule wa 8, mistari ile ya 31 na 32, ndipo tunaweza tukapata sehemu ya majibu, maelezo ya Bwana Yesu juu ya swali la Pilato. Katika mistari ile katika mlango wa 8, Bwana Yesu anatamka maneno haya. Tunasema ni maneno mazito yaliyolemewa na maana. Tunaweza tukasema kwa kulingana na Bwana Yesu, uhuru ni kweli na kweli ni uhuru. Uhuru ni kweli na kweli ni uhuru. Ni vigumu sana sana kuwa huru. Ni vigumu. Hakuna jambo gumu kwa maneno ya Bwana Yesu katika kifungu hiki. Hakuna jambo lililo gumu kama kuwa huru. Na hakuna njia ngumu ya kuishi kama kuishi kwa uhuru. Kwa sababu uhuru umefungwa na ukweli.
kulingana na Bwana Yesu. Na tukimtazama Pilato basi, kwa kuonea mashaka wazo, concept ile ya kweli, tunaweza tukasema kwamba hata Pilato mwenyewe hakuwa huru. Ndugu zangu, umewahi kusikiliza, tunaposikiliza watu, tena imekuwa ni fundisho letu la kawaida, usimwamini mtu yoyote anapokuambia kitu, hata baba yako, hata mama yako usimwamini. Tunarudishwa Eden tena, tunarudishwa Eden kulingana na fundisho la baba wa kanisa Agostino, alama ile ambayo shetani katika anguko lile ameweka. Miongoni mwa mambo ambayo alipiga sana ni kuelewa ukweli, ni kuanguka kwenye dhambi, ni kupoteza ufahamu wa ukweli pale tulipopoteza uhuru wetu. Uhuru wetu, vyote vilipotea pale. Kwa hiyo linaturudisha kule kule tulipotoka katika bustani ya Edeni, anguko lile ambalo lilitujeruhi vibaya sana, na tunaliona linavyoendelea kumjeruhi hata Pilato, na Pilato anakuwa kielelezo, na hata wale wengine wanaosema kwamba ukweli hauuzi. Kweli ndugu zangu, ukitengeneza vitu vya ajabu ajabu, vya ovyo ovyo, vya uongo uongo, utapata wafuasi makundi kwa makundi. Ukweli hauuzi, lakini ukweli ndio uhuru. Hauuzi na watu hawaendi kwa sababu watu hawako huru. Hawako huru. Lugha ya uhuru hawaijui. Lugha ya uhuru ni kweli. Kwa hiyo ni mpaka mtu anapofunguliwa, Bwana Yesu anavyotueleza, mpaka anapofunguliwa akawekwa huru. Akiwekwa huru ndipo anaweza kuona vitu katika uhalisia wake. Anaviona vitu katika uhalisia wake. Umewahi kuona watu wanaouamini uongo wa moja kwa moja? Wapo wengi sana. Wamepoteza picha ya uhalisia. Tunasema kwamba ni ugonjwa mbaya, na ndio ule ambao tuseme hata mwandishi yule wa habari alikuwa anajaribu kueleza. Watu wamepoteza ile maana ya uhalisia. Uhalisia unakuja tu kama nilivyoeleza maana ya uhalisia katika maana ile ya kithiolojia na ile ya kifalsafa. Unaelewa tu maana hiyo ya uhalisia ikiwa umewekwa huru. Kuna usemi wa Kiswahili mmoja ambao wakati mwingine huwa tunapita pita tu. Ukipenda chongo huita kengeza. Yaani maana yake mtu ame lose reality, amepoteza uhalisia, amekuwa blinded, ametiwa upofu. Na hivi ndivyo ambavyo Bwana Yesu anajaribu kuonyesha hapa. Ukiingia kwenye utumwa, ikiwa wewe bado ni mtumwa, huwezi kuona uhalisia. Na kama huoni uhalisia, huoni ukweli. Kwa sababu ukweli unakuja pale unapokuwa huru. Na unapokuwa huru ndipo unaweza ukaujua ukweli. Na ukweli ndio unaoweza kukupa uhalisia wa mambo. Kwa maana hiyo ndio maana hata tunaambia na wakati mwingine hivi unaweza ukaamini maneno, kila neno unaloambiwa, kwa sababu ndani yetu tumetiwa chongo ile ya ukweli. Tuko cynical kama ilivyokuwa kwa Pilato. Tuna mashaka, hatuamini yeyote kwamba anaweza kusema ukweli. Na kwa kweli wapo watu wanaoamini kabisa kwamba duniani hakuna mtu anayeweza kusema ukweli tu, maana njia ya uongo ndiyo njia tuliyoizoea na ndio hiyo tuliyoirithi tangu katika anguko, na kama haijatutoka basi ina maana kwamba hatujawekwa huru. Ukombozi maana yake ni kuwekwa huru. Kukombolewa na Bwana Yesu ni kufunguliwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya kujua ukweli ni kukubali kwamba Mungu ni kweli, na ukishampokea yeye katika Yesu Kristo, akikuweka huru, ile kweli itakuwa kweli halisia. Utauona ulimwengu katika uhalisia kwa jinsi Mungu alivyoweka mambo katika ulimwengu katika uhalisia.
Ndio maana wale tunaowaita Gnostics wakaingia na kuvamia pale, kwa sababu wamewaona Wakristo wanadanganya tu, ni waongo tu kama wengine. Sasa wakaona kwamba hapana, kuna shida. Kwa hiyo wakajiweka katika kundi la juu, tabaka la juu kabisa la Ukristo, wao wakajiita elites, kwamba wao wamevuka hiyo na wamefunuliwa hiyo siri ya ukweli, na kwa hiyo wamewekwa huru na wanayaona mambo katika uhalisia wake. Lakini si kweli, hata wao pia katika matawi mbalimbali ya Gnosticism kama tunavyojua, kulikuwa na mambo ya vituko vikali sana, kwa sababu shetani anajua kutukamata kwa namna nyingi. Kwa hiyo wokovu ni kuwekwa huru, ni kufunguliwa kutoka katika vifungo vya uongo. Na katika mstari ule wa 44 katika mlango huu wa 8 pale katika mstari ule wa 44, Bwana anasema, anawaambia wale watu waliokuwa wanamzongazonga na maneno, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Cynicism ile ya kutokuamini. Ukweli ni pandikizo la shetani, kulingana na maneno ya Bwana Yesu. Ni kama anaturudisha pale pale kwamba mlivyoanguka mmebaki vile vile. Na ukitaka kufunguliwa katika vifungo hivyo lazima uwekwe huru, na ndio maana nimesema, kwa hiyo kuwekwa huru ni ukombozi wa kweli, sio ukombozi wa juu juu tu. Maana kuna ukombozi, na siku hizi kuna lugha nyingi, uhuisho, sijui nini, tumeapa madaraja mengi kweli kweli. Hapana, ni ukombozi katika Yesu Kristo. Na ukombozi unatupa uhalisia hata wa kujua tunapoanguka. Ukombozi ule unatufanya kuwa huru, na uhuru ule unatufanya kujua ukweli, na ukweli ule ninapoanguka unaniambia, Steven, umeanguka, rudi, tubu, tengeneza. Hakuna haja ya maneno mengi mengi. Leo tunasoma tunaambiwa eti kuna mtu ameita watu waende na nywele sijui na kucha waende wakachome na nini. Upuzi mtupu. Ni rahisi tu, ni kwa Yesu Kristo peke yake, ni kwa Yesu Kristo, na wala hakuna kitu kingine chochote, ni kwa Yesu Kristo kuwekwa huru. Na ndivyo alivyokuwa anawaambia watu hawa. Hata ubishi wakati mwingine juu ya mambo ya imani ni kifungo, ni utumwa kwa mtu ambaye hajakutana na Mungu, kwa sababu ni Mungu tu katika Yesu Kristo anayeweza kutuweka huru, na akituweka huru uhalisia wa mambo yote unaonekana, na tunakutana na ile kweli. Kusadiki ukweli ni lazima mtu afunguliwe, na ndio shida ya Pilato. Pilato hakuamini kwamba Kristo alikuwa anasema kweli, kwa sababu yeye mwenyewe amefungwa na baba wa uongo. Yuko na mashaka na wasiwasi ikiwa ukweli upo. Ni cynicism ile inayozungumza. Na shetani ametushika sana wengi hapo. Tena tunapozungumza uongo vinavutia mpaka watu watashangilia. Jamani, hata kwenye majukwaa wakati mwingine ya kampeni, yale mashangilio na fijo na sifa, tena wakati mwingine wamepangwa na watu wa kushangilia. Uongo ule unapoporomoshwa, uongo unauvuta moyo wetu kuliko ukweli, kwa sababu tuko kifungoni. Tuko kifungoni mpaka tufunguliwe kutoka baba wa uongo, ndipo tunaona uhalisia wa dunia ilivyo, na ndivyo tunaweza kuujua uongo. Huwezi kuujua uongo ikiwa hujafunguliwa katika vifungo vya uongo huo, hujafunguliwa kutoka vifungo vya Ibilisi. Kujua kweli huja kwa kuwekwa huru tu, hakuna namna nyingine. Kama hujakombolewa na Yesu Kristo, hujawekwa huru. Na kama hujawekwa huru, huwezi kujua kweli, huwezi kuona ulimwengu katika uhalisia wake. Kila kitu kitakuwa tu ni maluelue. Na ndio maana kuna watu wanatembea na uongo mmoja baada ya mwingine, uongo mmoja baada ya mwingine. Watadanganya we, Na wanaodanganywa wanaendelea kutembea nao katika uongo huo huo, kwa sababu tumefungwa katika kifungo cha uongo. Tumefungwa na baba wa uongo ambaye ni Ibilisi. Ni pale tu tunapowekwa huru ndipo mambo hubadilika. Mambo yanabadilika tunapokutana na Bwana Yesu akatuweka huru, ndipo tunakutana na kweli. Na ndipo hatua ile, ikiwa je, ndugu yangu, umewahi kusema uongo halafu moyo ukakuuma, yaani ukakuta dhamiri yako inakusumbua? Sio watu wengine wanadhani kwamba labda mpaka ufanye madhambi ya kuiba, kuzini, sijui kufanya nini ndipo nafsi kusute, uumie dhamiri yako. Hapana. La kwanza unayafanya hayo kwa sababu wewe si mkweli. Lakini je, umewahi kuumia moyo kwa sababu umesema uongo na uongo ule ukakufanya kabisa unaugua? Ikiwa una hali hiyo katika moyo wako, mshukuru Mungu. Maana wengi wetu tunafanya uongo na hatuoni kwamba ni shida hata kidogo. Hatuoni ni shida, na hasa kama uongo wetu unashangiliwa. Na kazi ya uongo ni kutuokoa kwa muda tu katika mambo ya kupita, na mtu muongo ataendelea kwenda katika uongo. Lakini yeye ambaye kweli amekutana na Yesu Kristo na kufunguliwa, yeye huyo ndiye aliyewekwa huru. Aliye muongo hayuko huru kwa sababu amefungwa na Ibilisi moja kwa moja. Walio huru ni wale ambao Yesu Kristo amewaweka huru, amewafungua na vifungo vya shetani, na ndipo hapo wanakuwa huru na wanaijua kweli. Tena hiyo kweli wakishaijua inawaweka huru, yani ni mzunguko, kwa maana ya kwamba hawatakubali tena uongo utawale maisha yao. Na haya ndio maisha ya kuanguka na kutubu, kuanguka na kutubu yasivyoisha, kwa sababu ninajua ukweli kabisa, ninajua katika uhalisia wake kwamba hapa nimekosa, ninajua. Ukiona mtu amezimiwa taa hiyo ya kujua ukweli, yeye anatembea katika dhambi pasipo hata moyo na dhamiri yake kumuuma. Kwa hiyo vipimo hivi tumewekewa na tumepewa wazi, na Bwana Yesu ameviweka wazi. Hatuhitaji namna nyingine yoyote, tuweza kujipima wenyewe. Ikiwa unatembea katika njia ya Pilato ya kila siku kuona mashaka ya uwepo wa ukweli, na wewe ni mfuasi wa kuuliza swali, je, ni kweli? Je, kweli ipo? Maana kila mmoja anadanganya. Makanisani wanadanganya, wachungaji wanadanganya, maaskofu wanadanganya, Wakristo raia wanadanganya, kila mtu anadanganya. Wake wanadanganya, waume wanadanganya, watoto mpaka siku hizi hata watoto wanadanganya, watu wazima wanadanganya, kila mmoja anadanganya. Uongo kila mahali. Ikiwa kwako hivyo ni sawa na unaona kwamba ndio maisha yatakiwa kula, bwana, ndivyo ulimwengu ulivyo. Hujali, yani kwamba ndio hivyo. Unapona kwa kudanganya, basi hujawekwa huru. Wewe ni mtumwa wa Ibilisi ambaye ni baba wa uongo. Na ukishakaa katika himaya ya uongo, kweli haiko ndani yako, na wewe ni mfungwa tu, huko huru. Tumepewa kipimo hicho, ujipime mwenyewe. Je, wewe uko huru? Umewekwa huru na kwa hiyo kufunuliwa siri hii ya kweli? Au wewe kwako uhuru ni kuwa muongo? Maana aweza kuwa huru kufanya uongo, ni uhuru ule wa upande mwingine. Wewe ni wa Yesu au wewe ni wa Ibilisi? Kipimo kiko hapo. Waliofunguliwa na Yesu. Na ukumbuke kwamba maneno haya Yesu alikuwa anawaambia wale Wayahudi ambao walimwamini na kumfuata, bado wakaendelea kufanya mchujo. Ni kama mimi na wewe ndio katika mahojiano haya. Baada ya awamu ya kwanza katika mlango ule wa 8 mpaka kufikia mstari wa 30, kupambana na kupambana na hekalu na mafundisho yale na wengine kumpa kisogo, wale waliobaki bado waliendelea kuchuja kupitia wazo hili la kweli, kujua kweli na kuwekwa huru. Kwa sababu sisi tunaomjua Yesu lazima tutofautiane na tutofautishwe na ulimwengu. Uhuru wetu sisi umejengwa katika kweli, lakini ndio uhuru wa kweli kuliko uhuru huu ambao tunauita wa bendera tunaozungumza kila siku, lakini hakuna uhuru wowote. Huu ni uhuru ambao mtu akiwekwa yuko huru juu ya kila kitu, hata sheria hazihitaji kwa sababu yeye yuko huru. Sheria zipo kwa sababu ya watu walio watumwa ambao wako kifungoni, waongo, wazinzi, wezi na watu wa namna hiyo.
Lakini uhuru huu tukipewa na kujua kweli na mambo yote yakawa katika uhalisia wake, ni watu ambao tumeivuka sheria, na ndipo pale nguvu ya neema ilipo. Kwa hiyo kipimo tunachoweza kujipima mwenyewe ukajua kama wewe uko huru au uko kifungoni, na kama wewe ni kweli uhuru huo umekuweka kweli au bado uko kifungoni. Aliye kifungoni hayuko huru, aliye kifungoni hajui kweli. Na jipime mwenyewe na ukaamue mwenyewe, na utakapojua ule ukweli kabisa juu ya nafsi yako, hatua ya kwanza ya ukweli ambayo naomba Mungu akusaidie ukutane nayo ni ya kujijua kwamba unahitaji uhuru kwanza, uhuru wa kutolewa mikononi mwa shetani na uhuru wa kuwekwa mikononi mwa Bwana Yesu. Uwekwe huru. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli, na hiyo huru itawafanya muijue kweli. Mungu akusaidie sana sana kuchukua hatua hii ya kwanza. Kutana na ukweli wa maisha yako mwenyewe kwanza. Usiseme uongo kale ni kadogo tu, kalikuwa na manufaa. Uongo ni mali ya shetani. Aliye mwongo ni wa shetani. Tunapoanguka katika uongo tunatubu. Tunatubu. Hakuna njia nyingine. Tunawatubia tuliowakosea na tunatubu mbele za Mungu. Namwomba Mungu akuweke huru, na huo uhuru ukufanye uijue kweli, na hiyo kweli ikufanye uone uhalisia wa maisha, ili njia yako iweze kuwa na nuru. Kweli hii ndio huru. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Na kinyume cha hapo, Bwana anasema, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana akusaidie uone njia ya kweli ukawekwe huru, akufungue ukawekwe huru, akufungue uweze kujua kweli, na kweli ikufungulie uhalisia wa jinsi ulimwengu ulivyo na jinsi mambo yalivyo, na ukupe nguvu ya kuweza kujitafakari kila wakati kwa ukweli kabisa kabisa. Na hao walioko hivyo ndio ambao wanapona. Mungu akubariki kwa neno hili. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katufungue Bwana katika vifungo hivi vya Ibilisi. Tunataka kuwa huru. Tunataka kuwa huru. Tunataka kila mmoja wetu awe huru. Tuweke huru Bwana, ili tukapate kuwa wanafunzi wako kweli kweli. Na katika kuwa wanafunzi wako kweli kweli, tuifahamu kweli, na hiyo kweli ituweke huru. Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.